Yako matukio ambayo yamejitokeza ambayo leo tumeona ni vema tutumie siku ya leo katika kupasha watu wa Morogoro na watu wa maeneo mengine. Ni kwamba kuna mafanikio ya kukamatwa watuhumiwa 44 wa makosa mbalimbali pamoja na gari moja ambayo imekamatwa ikiwa inawasafirisha matapeli wanaohusika kwenye matukio ya wizi kwa njia ya mtandao. Lakini pia tumekamata mirungi bunda 49, pikipiki moja ambayo ilikuwa ikisafirisha mirungi hiyo. Hiyo mirungi bunda 49 ndio ilikuwa ikisafirishwa na pikipiki. Lakini pia tumefanikiwa kukamata mapanga 4 na visu 4 ambavyo vilikuwa vikitumiwa na watu wanaojihusisha na matukio ya uporaji. Matukio yenyewe ni kama hivi nitakavyoeleza. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu katika kituo cha polisi cha Dumila tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi ambaye anafanya biashara ya kubadilisha fedha kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa. Ana kibanda pale ambapo anafanya hiyo biashara. Mwanamke huyo anaitwa Pendo Amos, ni mkazi wa hapo Dumila. Siku hiyo niliyoitaja, kwenye kibanda chake cha biashara alifika mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Zuhura Ali, miaka 33, mkazi wa Mwanza. Alifika pale na simu yake ya mkononi kisha kumuonyesha kwa njia ya message binti Pendo Amos message ya kutoa fedha kwa wakala. Message hiyo ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa njia za uongo, ambayo ilionyesha kwamba huyo mtu mwenye kutoa fedha pale alikuwa ametumiwa kiasi cha shilingi 300,000. Sasa Pendo Amos baada ya kubaini hivyo, aliamua sasa kubaini kwamba ni uongo, aliamua kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na hatimaye sasa uchunguzi ukaanza kufanyika. Askari wetu waliamua kufuatilia wakishirikiana na huyo mfanyabiashara na kufanikiwa sasa kumkamata huyo Zuhura Ali. Katika kumkamata alikutwa pamoja na wenzake ambao majina yao ni Heri Ibrahim, Yasini Juma, Isaya Erasto, Goodluck Richard. Hawa wote walikuwa kundi moja wakifanya wizi huo kwa njia ya mtandao. Lakini pia waliweza kukamatwa wakiwa na gari aina ya Toyota Carina yenye namba za usajili T 620 BYM ambayo huwa wanaitumia katika shughuli hizo za utapeli. Watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro, na baada ya kuwahoji kwa kina wamekiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya wizi kwa njia ya mtandao ambayo wameyafanya katika manispaa ya Morogoro, ambayo pia wameyafanya katika wilaya nyingine za mkoa wa Morogoro na nje ya mkoa. Sasa wamekamatwa, uchunguzi unaendelea kufanyika na uchunguzi utakapokuwa umekamilika watafikishwa mahakamani. Sasa kupitia tukio hili nipende kutoa tahadhari kwa wafanyabiashara wote wanaojihusisha na hizi biashara za fedha kuchukua tahadhari. Anapoambiwa kwamba kiasi cha fedha kimetumwa kwako kiweze kutolewa, basi wawe na tahadhari, wajiridhishe kabla hawajatoa hizo fedha. Lakini kwa hao hao wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, kwa sababu utapeli wa njia ya mtandao umekuwa ukisambaa kila kukicha, nichukue nafasi hii kuwajulisha kwamba watuhumiwa hao wamekamatwa na kesi zao zinashughulikiwa hapa pamoja na gari. Kwa hiyo wafike kituo cha polisi, wale ambao wamewahi kufanyiwa matukio kama hayo, kwa ajili ya kufanya utambuzi, wamuone mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa, ambapo ndipo uchunguzi unapofanyikia. Lakini kwa wananchi wengine tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tukishirikiana kwa pamoja namna hii tunaweza kuwakamata na hatimaye kuteketeza huu mtandao wa wizi kwa njia ya mtandao.